Mambo vipi popote pale ambapo unatutazama unaifuatilia SNS. Naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu kwenye interview hii na rapper na animator, director wa video na vitu vingine vingi ambavyo anavifanya, atatueleza mwenyewe. Anaitwa Leon Moses, lakini anaitwa Elem kwa jina la kisanii katika game ya rap. Ana ngoma yake mpya inaitwa Makida Makida, na hii ngoma iko special sana kwa sababu video yake ni animation na ni 3D animation, si ndio?
Yeah, ni 3D animation.
Ni 3D animation. Hivi tafsiri ya 3D animation ni nini?
Tunaanza from 2D.
Okay.
2D inamaanisha two dimensions, meaning kuna front and back.
Okay.
Hapo tumemaliza. 3D inamaanisha kuna three dimensions, kuna front, back, afu kuna side, which means hichi kitu unaweza kukirotate now.
Side zote mbili, sio? Oh, okay.
Kile cha 2D ukikirotate inakuwa kama karatasi. That's why ni nyuma na mbele tu ndio inaitwa 2D.
Nyuma na mbele. Okay. 2D.
So tukisema 3D animation, it means everything can be seen kwenye dimension tatu tofauti.
Okay. Na ndio mwisho hapo.
Hapo ndo mwisho.
Hamna 4D.
4D, yani 4D ni kama term tu ya kuita 4D kwa sababu naweza nikawa nimekaa ndani ya 3D naona vitu vingi hivi nikaita 4D, but yani 3 dimensions tumemaliza.
Okay. Lakini mwisho wa siku ni 3D. Okay. So Leon, hebu jitambulishe mwenyewe, unafanya nini zaidi ya rap?
Naitwa Leon Moses, like you said.
Yeah.
Najulikana kama Elem. Before that nilikuwa najulikana kama Leon Maxwell, lakini mwanzia mwaka huu kusema ndo nimechange jina kwa sababu ndo naanza mambo rasmi tuseme.
Okay.
Mambo nayofanya ni mengi. Ni mengi, huo sio uongo.
Yeah.
Nafanya music videos na direct na shoot matangazo. So niseme videography, nafanya photography, nafanya animations, nafanya naandika mziki, niseme kabisa naandika na kuperform kwa sababu ni vitu viwili tofauti.
Okay. Oh, okay. Oh yeah.
Kuna naandika mziki na kuperform. I've been doing styling, nimefanya interior design. Kwa nimejitupia kwenye sehemu nyingi za sanaa kwa sababu ndio kitu ninachopenda.
Okay.
Niseme tu kucreate, yani mimi ndo roho inaridhika.
Kwa hiyo wewe ni msanii, lakini pia ni wanaitwaje hawa?
Artist.
Ni wanaitwaje hawa ambao wana, nimetumia hiyo term muda uliopita, yule ambaye hajaajiriwa, nini wanaitwa?
Yeah. Freelancer.
Freelancer.
Yes, I'm a freelancer.
Yeah, wewe ni freelancer.
Yes, exactly.
Okay, haujaajiriwa sehemu, ni kwamba unafanya kazi na makampuni mbalimbali, au sio?
Sijaajiriwa. Exactly. Kinachonivuta.
Hicho hicho. Sawa sawa. So bana, hongera sana kwa Makida Makida, bonge moja la ngoma kwa maana ya style yako kali kinoma, maandishi pia noma, na kuna mstari humo anasema mlikuwa temayai ikawaje?
Nashukuru sana. Nasema kimombo. So tatizo ni kimombo ndo wakatufungia milango.
Aha.
But ni kumaanisha kwamba tatizo ni lugha, milango mingine tulikuwa tunafungiwa.
Yeah. Kwa maana ipi hapo?
Kwa sababu ukiimba nyimbo za Kiingereza na mtu aliimba nyimbo ya Kiswahili, wa kipaumbele atapewa Kiswahili.
Yeah. Okay.
Sababu ni kwamba raia wanaweza wasikuelewe. Kwa sababu kimombo si wakatufungia milango.
Kwa hiyo zamani ulikuwa na rap kimombo.
Most of the times ni 90% kimombo, 10% Kiswahili.
Lakini umethibitisha kwenye Makida Makida kwamba Kiswahili, unajua kitu ambacho nimekigundua, sio rappers wote bilingual wanaweza ku rap Kiswahili vizuri. Kwa maana kwamba kuna mtu labda amekaa nje sana, kwa hiyo akija hapa anazungumza zaidi Kiingereza. Kwa hiyo akijaribu ku rap Kiswahili kuendana na soko, unasikia kabisa no, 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 haya matamshi sio ya Kiswahili chetu.
Matamshi sio yetu.
Kama unaharibu, afu ina I think, sidhani kama Wamarekani pia, nadhani Wamarekani pia waga wanahisi hivyo kama distortion fulani kwamba hatu rap Kiingereza kama wao wanavyokirap.
Exactly.
Kwa hiyo na sisi mtu akirap Kiswahili chenye effect ya Kiingereza kinakuwa kina matege fulani. But wewe uko vizuri mzee.
Nashukuru sana.
Na hiyo ni of course Max
Mex Cortez.
Cortez pia yuko vizuri, na ninamwambiaga mara nyingi kwamba akipiga Kiingereza kama ametoka Harlem, unaona, akipiga Kiswahili kama mtu wa Changanyikeni.
Yeah.
So ni bahati.
Namna hiyo.
Kuna wengine unamsikia Kiingereza yuko vizuri zaidi lakini Kiswahili anakosea, au kwa mwingine ambaye anajua Kiswahili zaidi akitaka kwenda kwenye Kimombo anaharibu. So wewe uko vizuri kote kote.
Asante.
Well, so umekuwepo kwenye hip hop, kwenye rap kwa kipindi kirefu?
Yes, kirefu sana.
Okay.
Toka 2011. 2011 ndo niliachia mixtape yangu ya kwanza.
Okay.
Ilikuwa inaitwa Ultimatum.
Ultimatum. Enzi hizo ndo napiga yai tu.
Enzi hizo napiga yai tu. Mwenyewe hapo nimeenda studio nikachukua mabiti ya wasanii wa nje.
Okay.
Nikasema tunafanya remix. Hapo nitoe shout out kwa Gosby kwa sababu ndio aliniinspire.
Gosby, yeah.
Exactly. Baada ya kusikizaga Lollipop ya Gosby, nikawa very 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 interested in music.
Okay.
From there on nikafanyaga mixtape yangu ya kwanza, ilikuwa social media tu inakaa, but ukweli tu kwamba sikuchukuliaga serious.
Oh.
But unashai kukutana na marafiki ambao wamesikia sasa kazi yako, wanakuambia kwa nini usichukulie serious kama hapo kuchukulia serious. Unajua, and as it goes on unaendelea kujifunza mambo moja, mbili, tatu, la nne, and unaona mwenyewe kwamba una grow.
Okay.
And then ukiamua kuchukulia serious unasema ose now because nataka kuifanya kama kazi, najua na moja mbili tatu lazima niingizie.
Okay.
Na moja mbili tatu lazima nijifunze. Kutamka maneno ndo kama hivyo mpaka leo nasifia Kiswahili naweza kutamka vizuri kwa sababu nilikuwa nachukulia serious jinsi ya kutamka neno moja hadi jingine.
Yeah. Yeah.
Kwa maana nita practice hata mazoezi tofauti tofauti, nisikilize marapa wa zamani kama kina Ngwea, kina Juma Nature, kina nani, walikuwa na slang yao lakini ni slang yetu.
Yeah.
Ndio hiyo sasa tofauti ambayo ukija kuingiza slang kama unataka kuingiza cha Kiingereza inakuwa visound kweli.
Okay. So serious kabisa kwa sababu umejigawa katika mambo mengi, ni director na vitu vingine unavyofanya. Serious kabisa katika rap ndio sasa hivi umeingia ama
Serious sasa hivi ndo nimeingia.
Okay.
Nikisema serious na maisha hata kama Elem, hii ni ngoma ya pili mimi naachia. Ngoma ya kwanza inaitwa Troubled Kid.
Okay.
Na ni ngoma ambayo sijaifanyia promotion kwa sababu ni ngoma personal. Ni ngoma ambayo mimi nafanya kama graduation yangu.
Oh.
Kama bana nimekaa hii miaka yote nilikuwa siachii vitu vya maana, nikiulizwa video sina hata jibu la kutoa, lakini yote nilikuwa najifunza. Sasa kama Elem, hii ndio ngoma yangu ya kwanza kama graduation. Ya pili ndio Makida sasa.
Oh, Makida. Na kilichonishangaza ni kwamba perform mwenyewe lakini pia video umeifanya mwenyewe. Na 3D animation hapo turudi tena.
Yes.
Sisi Tanzania hakuna animation za kutisha sana. Nadhani kwa sababu inahitaji utaalamu zaidi, lakini nikiangalia ulichokifanya kwenye Makida Makida, si cha kawaida, sio kitoto.
Yes.
Ukimaindi ni sawa, mi na maindi washikaji, da kutoboa ni dawa, mdomo alafu kipaji, nkacheki nkaona sio sawa, freshi tunafanyaje mchana hasu siku dawa, si hivi na wazugaje, nkae kokote kama maji, sivungi na pumzika nikishuka kama mvua, kwa wengine mi ndo maji, ni baraka sio kipaji. I pray to God anipe uzima, see the youngins that I touch watafanyaje, maybe flip the script up down like I'm about to do, grab my heart pull it aside, miss me once will miss you too, I promise I'll give you clues. Kwa sasa I'm on the moves, ni njana mateso kitana jua inachoma tu. Don't ask me where I'm at bro, karibu sheki lango juu kabisa, so kwa mziki tu hata mipango. Wengi wanadhani nimeanza juzi mi kitambo, sababu kimombo si wakatufungia milango. Mi sikujua kade mwako katako kako feto, chunga mzigo wako mtani kwetu kuna kiu bro, nikupishe kama umepania kumfanya wife bro, mi nendaga kumchungulia tu then I'm out whoa. Listen to a hot boy aligeuka pro, started with a lot of niggas, finished with a couple bros. I started an amateur funny, I ended up a pro, so ahead of my time, my present need their future goals. Hapa ntajaza pipa kaflow zikimiminika, tatizo sipendi sifa, nataka nkupe maarifa, you catch it I was so keeper, wechana mitatapika saa 7 mpaka saa 6, bado nasaka uhakika, nataka kuamini sala cause bado napata shida, kuna wika usiku sijalala, revolution kama Madiba na njana pesa sijala, baadaye tutaonana mida kitaku na masihara na wana mezoea shida.
Hebu niambie imekuchukua muda gani kwanza, kabla hujaniambia ulijifunzia wapi, imekuchukua muda gani kuikamilisha video?
Nakumbuka tarehe niliyoanza.
Tarehe ngapi hiyo?
Mnamo tarehe 6 mwezi wa 6. That day nilijiambia kabisa kwamba Kipindi cha corona hichi nilikuwa na mipango mingi sana ya kufanya video.
Okay.
Si ndio mwaka wangu nasema nataka nifanye kama ile mipango ya kufanya video na nini, mengi yashakwama sasa.
Oh yeah. Yeah. Okay.
Kazi zinaenda vibaya. Nachoweza kufanya kama an artist ni kujifunza kutengeneza visual zangu mwenyewe.
Mm.
What will be the easiest way to do, na sio the easiest, lakini the easiest way to like ni capture attention ya raia na bado nikafanya kitu kipya.
Mm. Mm.
Idea ikanijia tu 3D animation. Kwa muda wa miezi 6 toka mwezi wa 6 mpaka huo 12 hapa ndo tumemaliza.
Ulikuwa unaifanya kwa muda gani? Unafanya labda saa moja kwa siku unaacha au?
Nikiwa free ni hiyo.
Okay.
Unless nimepata kazi kama freelancer nyingine, basi tena nitaifanya hiyo, lakini kila siku nikiamka kuanzia asubuhi mpaka saa 6 ni hiyo kwanza, alafu ndo kazi nyingine.
Mm. Mm. Na ukinionyesha ile project ilikuwa imechafuka vipi? Like ile software sasa na vipande ulivyovipanga ilikuwa imechafukaje?
Ukiangalia ile animation nzima, kile kicut ni project file 6.
Eh. Mm.
Kila scene kicut cha ni project file 6.
Mm.
Ndani ya project file 6 napo kuna vikorokoro ndani ya hivyo project. Kwa hiyo tunaita asset managing kwenye ulimwengu wa 3D.
I see. Mm.
Ni ukienvision ukaipanga kiakilini ukajua mimi nahitaji vitu vya aina gani, inakuwa rahisi.
Okay. Mm.
Lakini ukianza tu hivi uanze, mwisho siku unajikuta na project mengi afu huwezi kuyapangilia. Lakini ushashajua una storyboard, una scene kadhaa, project file hii nitaweka vitu hivi, project file hii nitaweka vitu hivi.
Yeah.
Uzuri tu kwamba nilikuwa nimeifikiria muda mrefu sana kabla sijaanza kuifanya.
Oh yeah. Picha ulikuwa nayo kabisa.
Ile picha nilikuwa nayo tayari muda mrefu sana kwamba nikija kufanyaga 3D animation nataka nifanye kitu cha aina hii.
Mm.
Umeona? So siku inafika ilikuwa ni kwamba naanzia wapi kujifunza ili nifanye kama nilichokuwa nacho akilini.
Mm. Kwa hiyo katika kujifunza ulianzaje?
Kujifunza nilianza na 2D kwanza kabla sija 3D, na muhimu ilikuwa ni kazi.
Mm.
Nilikuwa nafanya vitu vya motion graphics na infographics.
Mm.
Sometime mteja anakuja anakuambia mimi mwaka huu tumefanya mauzo kiasi hichi, tumefanya mauzo kiasi hichi, lakini kumpelekea bosi wetu sisi form tu ina manamba namba haipendezi.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa mimi natengeneza ka video ambacho kanaelezea kwamba mwaka huu itukia hichi, mwaka huu itukia hichi.
Mm.
Ukianza kujifunza kuchezesha vinamba namba, kahamu kanaongezeka tu, naendelea kujifunza kutengeneza vitu vingine.
Mm. Oh, okay.
Lakini mwisho wa siku, kwa sababu mwenyewe nilikuwa napenda sana animations na cartoon na ni mfuatiliaji wa animations hata za Pixar mpaka leo hii, hiyo dream inakuwa bado iko nyuma yako, unasema maybe siku nikaja kupata confidence zaidi, najua nishavijifunza funza vitu viwili vitatu vitatu, tunaweza tukaanza.
Mm, mm, mm.
So kwa kuanzia kabisa palikuwa ni YouTube, na ndiko tulikomalizia, lakini hata niseme ndio pa kuanzia tukaishia kwa vile kila kitu ni YouTube.
Mm. Yeah. Kila kitu ni YouTube. Unasikiliza tutorial, unaangalia tutorial.
Tutorial na angalia tutorial nafanya. Cha muhimu ninachosemaga kwenye swala la tutorial, usitafute tutorial kuiga, tafute tutorial kuelewa.
Mm. Okay.
So mimi napokwama najaribu kujua nimekwama wapi, ili nitafute tutorial nilipokwama, ili nijifunze nilichokwama, nije nijitoe kwenye mkwama, so nijikwamue.
Mm. Mm. Yeah. Kwa hiyo ukajifunza kila kitu huko na ukaelewa na fresh yani.
Kila kitu.
Na yeah.
Sijawahi kuchukua darasa, sijawahi hata online courses. Mara nyingi kitanzania tulipiagi kwa sababu $200 kulipia online course ya mwezi mmoja, unaona,
Hela nyingi. Mm.
wakati naweza nikanunua bando nikaendelea
Na project hii ndio complicated kuliko zote ambazo umewahi kufanya, sio?
kusikia. Yeah, naweza nikasema hii ndio complicated kuliko zote. Yaani hii ndio nimetoa kijasho.
Mm.
Hii ndio ilikuwa my first test, tuseme inawezekana sasa.
Okay. Kwa mfano kama ukisema urate gharama ya mtu ungemfanyia mteja mwingine, ungemfanyia kwa shilingi ngapi?
Okay, kurate gharama ni kauli general sana.
Mm. Okay.
Iko hivi, mtu anaweza akaja anataka video animation, lakini anakwambia mimi video yangu animation nataka mtu mmoja tumekaa hapa anakimbia hapa hadi Manzese.
Eh. Eh. Okay.
Sawa. Kila anapokimbia anaonekana tu usoni, miguu nini, afu anaendelea anaimba.
Mm. Mm-hmm.
Anapishana na watu tofauti tofauti au anapishana magari.
Yeah.
That would cost very different than mtu ambaye amekaa tu kwenye meza afu there's vitu vinapita hapo kama magari ambavyo vingine vyote ni animation, itakuwa very different.
Mm. Yeah.
So mimi nitakaa na mtu, nitamsikiza anachokitaka, ila kuchajiana tutachajiana kwa siku, kwa sababu ni issue ya muda mrefu.
Mm. Okay. Mm. Ah.
Haiwi kwa kazi hii tutafanya kwa muda gani, hapana.
Yeah.
Kiasi hichi cha muda tutakachotumia ndio kitakuwa cost ya Kazi.
Na ukiangalia kwa mfano kama ya Makida Makida yako imekutumia miezi 6, so naweza kuimagine ni kiasi gani ambavyo mtu anaweza akaingia cost. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Ndio, labda ndio maana animation zina complication.
Yeah, ni kweli. Mi ndo nimegundua katika hiyo process kwamba ndo maana ukiangalia budget za movie za animation unakuta milioni 200, milioni 500.
Hatari sana.
Najiuliza kwa nini, lakini someka kwenye kompyuta tu. Watu wametumia masaa yao mengi.
I say. Na unafikiria kufanya vitu vikubwa zaidi baadaye, kwa mfano labda animations zenye story na vitu kama hivyo, kama labda short films, kwa sababu ukisema movie kidogo itakulia siku nyingi ama miaka. Unafikiria kufanya vitu hivyo baadaye?
Yes, sana sana. Na scripts kadhaa ambazo nilishaandaa.
Okay.
Kikubwa nilichokuwa nataka kufanya mimi sio ishiage lio nalifanyaga animation.
Okay.
Mi nataka kuwa mwanzo, watu waamini inawezekana. Katika wachache watakaoamini kuna watakaodea kujaribu. Hawa watakaodea kujaribu ndo watu ambao mimi nitaishi nao.
Okay.
Sawa, kwa sababu nilichojua mimi ni kwamba hata nikisema nifanye short film leo nitatumia tena miezi 6 kufanya short film, mwisho wa siku short film ndani ya mwaka 2 nakuwa umefanya nini?
Yeah.
But nikiishi na watu ambao nimewagusa leo hii wakawa na dream ya kufanya animation, ana questions akaniuliza, kwa sababu mpaka leo hii naulizwa questions on my Instagram, people wanakuja wananiuliza, bwana umejifunzia wapi nini, mimi nitakutumia hata links za courses tofauti bwana, kuna playlist hii, playlist hii ya YouTube, wewe pitia hii, unaonaje?
Yeah. Umefanyaje hapo? Yeah. Yeah. Ah.
Ukipitia hii ukijifunza vitu vitatu, akuja na mimi nimetengeneza hichi, naambia endelea. Sababu mwisho wa siku unahitaji watu kama hao ndio ili ufanye short film.
Okay.
Unahitaji watu kama hao, kitu kazi ya miezi 6 ije kwa mwezi mmoja.
Kuna uwezekano kabisa kwa wewe utaalamu wako ulivyo na wengine ambao unawafahamu, na sisi kutengeneza movie kwa mfano ya animation yenye mfanano, yenye walau kidogo tu labda kama tuseme Boss Baby kwa mfano.
Uwezekano upo.
Upo?
Upo.
Ah.
Nilikuwa siamini.
Yeah.
Hata mimi kama wengi ambao walikuwa waamini. Lakini teknolojia imechange.
Yeah.
Imechange mambo sana. Zamani kuna watu wanaitwa ma traditional animators.
Yeah.
Traditional animator ni mtu ambaye akianimate anaanza kumove kimoja kimoja.
Mm.
Yaani ata move kidole kidole kidole, afu ana save keyframe, anasogea sekunde nyingine ana move tena mpaka mtu aonekane ndo alikuwa anakunja ngumi afu akarudisha.
Mm.
Hii inachukua muda.
Yeah. Okay.
Sawa. Lakini nowadays kuna vitu vinaitwa mockup.
Mm.
Mockup suit ni ile suit mtu anavaa, ina record data na movements zako.
Ah.
Sawa, afu ile data unaiapply to computer.
Mm.
Computer unamvalisha character, kule unakuja kufanya modifications.
Okay.
So kuanimate from scratch. So there's stuff ambazo kwenye movie so lazima muite animator aje afanye.
Mm.
Mtafanya na mockup, zina save a lot of scenes.
Mm.
But kuna zile key scenes wanasema, mascene fulani ambayo mtu akiangalia ndo atakumbuka hadi kesho. Hii sehemu. Mkiangalia movie za Pixar, mfano program ninayotumia mimi, na sifiaga sana, inaitwa Blender.
Mm.
It's a free program.
Mm.
Anyone can download it. Sawa, but ishawahi kutumika kufanyika movie.
Okay. Ah.
Sawa. Na ukiangalia movie ni highest quality. Sawa. Na wao wenyewe wanakuambia kwamba they had team kubwa ndio, lakini vingi viliweza kufanyika kwa sababu ya technology.
Mm.
Haikuhitaji mambo mengi kama miaka 10 iliyopita ulikuwa ukisema kufanya animation, unahitaji nguvu kazi kuliko technology, but nowadays technology imeshasafisha mambo mengi. So niseme technology ikiwepo kazi inafanyika.
Mm-hmm.
Yeah.
Nimeona video, of course kama ulivyosema 3D, unaona dimensions zote, kuna camera movements mle nini, mzee hatari sana. Ha?
Kama movement zile bwana,
Eh,
nadhani wewe mwenyewe ni mpenzi wa movie.
sana sana.
Kwa hiyo ukiangaliaga movie ukiona camera movement vile kwa mfano, mimi huwa na rekodi.
Eh. Ah.
Huwa na rekodi ile camera movement. Kuiangalia mara nyingi kunanisaidia mimi siku natengeneza vyangu, nakumbuka kuna camera movement fulani naona hapa.
Yeah. Mm. Yeah.
Exactly. Itafaa sana.
Kwa sababu kama character wakati video inaanza anaposhuka zile kama nani zile, kuna movements za hatari sana pale. Yeah.
Like ni stuff ambazo mwenyewe naona na kuwa inspired.
Mm. Yeah.
Mwisho wa siku nasema I'll apply to mine au I flip it a little bit na ichange na kuwa hivi, nakuja naifanya naiweka kwangu.
Mm-hmm.
But mtu akija kuiona ndo uzuri. Mtu akija kuona anaona the movement kwa sababu imefaa ilipokaa.
Okay.
Na uzuri tu kwamba ni kama mtu ambaye anaenda salon mwenyewe ana mashine zake nyingi, kakuona nywele ulivyokaa, najua hapa nikiweka 6, nikiweka 5 inakufaa kwenye nywele.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa ukiwa na vifaa vyako vingi, camera movement nyingi zipo kichwani, ukifika kwenye simu yako najua hapa nikiweka 6 imekaa kama
Yeah. Kuna watu wanajitahidi kufanya animation Tanzania, lakini naonaga kuna kasoro kubwa sana kwenye mdomo na kuendana na maneno. Hiyo ni complicated kiasi gani? Kwa mfano ukiangalia animation za kama za Pixar, akiongea labda "I hate you", unaona kabisa kama mtu ana move na ile neno. Kuna ugumu gani kufanya hiyo?
Ugumu upo. Lakini narudi pale pale kwenye technology.
Okay.
Siku hizi kuna app zipo hadi kwenye iPhone.
Mm.
Sawa, ambao naweza nikajirekodi uso nikafanya zile motion nikiwa nimejiweka doti sehemu kadhaa ambazo nataka niende kwenye kompyuta na ule karakta wangu nimwekee doti sehemu zile zile, ndio nilipoweka zile controller zangu.
Mm. Okay. Mm. Okay. Mm.
Alafu ile simu ita transform ile data kwenda kule, ule mtu move kani move mimi nakuja kufanya nini?
Mm.
Kumodify.
Okay.
Yani ndio mambo wanasema technology sasa.
Yeah.
Lakini bado tena scene zipo nyingine ambazo kwa sababu ni cartoon inabidi over exaggerate, inabidi ufanye zaidi ya mtu kawaida anavyofanyaga.
Mm-hmm. Yeah.
Ukicheka utafanya hivi, lakini kwa sababu ni cartoon shavu inabidi lijae.
Yeah, sure.
Ndio huko kutweak sasa na kuongezea, lakini initially emotion ya mwanadamu ushaipata.
Mm. Mm.
Kwa sababu umeichukua from an actual face.
Na sasa hivi wewe uko tayari mtu akikuletea project ya video kama hivi mfanye, unaweza kufanya?
On a get go.
Mm.
Yani akiamua tu na mimi naamua.
Kwa maana budget yake ikimruhusu na gharama ambazo utamtajia.
Namna hiyo. Namna hiyo.
Okay. I see. Mi nikupongeze sana kwa hii kazi. Na reaction ikoje kwa so far?
Reaction is more than I expected.
Okay.
Ni kitu ambacho lazima uwe na maswali mengi.
Mm.
Unajua hajafanya mtu.
Okay.
Unajua ni animation, so hamna wapenzi wengi, unajua acha hivyo tu, sio story imewekwa kwenye mziki, unajua.
Mm. Mm.
So unakuwa na maswali mengi kabla hujafanya, na ukizingatia nimefanya kwa muda mrefu na viulizo kwamba nani ataichukuliaje.
Mm. Yeah.
Kuna washikaji zangu ambao pale nyumbani na kanoni madereva bodaboda, nikajiuliza sana, mshikaji wangu dereva bodaboda akiona yeye ataichukuliaje, ataielewa, unajua yeye.
Yeah. Yeah.
Lakini ni mtu ambaye unampelekea na iangalia na kwambia, unajua nimeangalia kama mara tatu sasa hivi sijasikiza hata nyimbo yenyewe, naangalia animation tu kwanza.
Eh.
Ngoja kwanza nije nisikilize nyimbo. So unakuja kuona hicho, unajua kwamba mimi nilikuwa na maswali mengi kichwani, but peleka kwanza raia ndo akwambie.
Mm. Mm-hmm.
Na kupokelewa, umepokelewa vizuri. Yani everyone anayeona anajua kwamba hata ni kiulizo kikubwa ile kusema kwamba kweli umefanya wewe?
Mm-hmm.
Kweli umefanya?
Au mzee umetuuzia mbuzi kwenye gunia. Lakini I think ukisikia mtu anakuambia hivyo, hiyo ni credit kubwa sana kwamba ni kitu ambacho hutegemei Tanzania kinaweza kufanya.
Kweli. Kweli, kweli, kweli kabisa.
Yeah. Kwa hiyo ni lazima ushangae. Naamini pia na wewe ambaye umetazama kuwekea kipande uone jinsi Leon alivyofanya kwenye hii video ya Makida Makida. Kajipendelea mwenyewe bwana. Yeye mwenyewe ndo rapper, yeye mwenyewe ndo kafanya video. Naona skills hizo zimemsaidia kuweza kukamilisha project hii. So ndo umeingia kwa miguu miwili sasa kama rapper, ama ndo hivyo mambo mengi freelancer wewe?
Ningekuwa na mguu wa tatu ningeuingiza nao.
Okay.
Kiukweli.
Mm.
Issue ni kwamba ufreelancer ulikuwa ni wa kuendesha maisha.
Mm. Yeah. Okay.
In the end of the day ninachojifunza najifunza kwa riski yangu mimi.
Mm.
Umeelewa? Hiyo sijui kununua bando, ukesha usiku ingia YouTube sijui nini, unayajua wewe unayoyatafuta.
Mm-hmm.
But kuna kuishi pia, kuna kula, kuna kuvaa, bidi ulipe kodi, bidi ufanye nini. Kwa hiyo lazima tena utafute skills nyingine uattain za kuweza kuishi.
Yeah. Mm.
Lakini the game plan ilikuwa hizo skills zote.
Mm.
Kama mfanyabiashara mkubwa anasemaga angalia vitu vitakavyokulia cost, ujifunze jinsi ya kuvikata cost.
Mhm.
So kwangu mimi ilikuwa videos zitanilia cost, na mimi siwezi kutafuta hela ya kumlipa director milioni 5 ili nifanye video, wala najua naweza nikajifunza nikadirect mwenyewe.
Mhm. Yeah.
Ikawa hivyo. Niseme animation saizi ningebidi nimtafute mtu anifanyie animation, sijui ingenitoka shilingi ngapi, lakini umenitoka muda sawa, ambao ni muda ambao nategemea uje kunilipa baadaye, lakini hizo skills zote sasa nilizoattain sasa hivi zinaenda kujenga mziki.
Mm. Yeah. Mhm.
Ndio maana nimeingia miguu mitatu.
Safi sana. Baada ya mwanzoni ulisema ulitoa mixtape. Una matarajio ya kutoa kitu kama hicho tena hivi karibuni ama in the future?
Ndio, 2021 na tape ambayo inafanyiwa kazi toka 2020 hii.
Yeah. Yeah. Mm.
Niko mimi na a few artists, siwezi kuwashare saizi mpaka nije ku release tape, lakini there's a few features.
Yeah.
Producer ambaye anafanya naye kazi anaitwa Charlie Nexus, naye ni up and coming, lakini ni mtu mzuri sana.
Mm. Okay.
Yani unajua Kiswahili chetu mtaani unasema kuna producer mtamu.
Mm.
Producer mtamu sana.
Okay.
Na jamaa mmoja mwingine anaitwa D Classic. Kwa wasanii wengi nadhani naye watakuwa wanafanya exactly.
Yeah, namfahamu mnyama jamaa yule. Mm.
Hao watu wawili nashirikiana nao kutengeneza hiyo tape yangu.
Okay.
Kwa hiyo by 2021 kila mtu aweke tu masikio karibu when things start coming out, vitu vikianza kunuka.
Mhm. Kutoka kwa LM.
LM.
LM. Kwani unaita hivyo? Unatamka hivyo?
Okay. Tuanzie kwanza. LM ni L E L E M.
Mm. Okay.
Sawa. E L stands for L, kama L. Herufi tu L.
EL.
E M stands for M, kama M tu kawaida.
Mm. Okay.
So ni initials L M.
Oh.
Na before this muda wote kwa kazi nilikuwa nafanyia kama Leon Moses, kimziki Leon Maxwag.
Mm. Mm. Mhm.
Zote zinabeba initials hizi mbili, L M.
M. Yeah.
So as a combination, baada ya miaka yote ya kustrive na kujifunza na nini, the product ya Leon Maxwag na Leon Moses ndio LM.
Mm. Mhm. Okay.
Now LM ni jina ambalo linaweza kutamkwa kizungu kwa mtu mwingine, wengi wanaweza kaliona akasema LM, moja LM, wakaitamka kiaina fulani, lakini nilitamani sana nijiite jina linaitwa Elon ambalo lina story yake, nikashindwa, nikaipa matamshi yake.
Mhm. Elon. Mhm. Maana ungekuwa Elon Musk sasa.
Nikampa matamshi yake Elon kuja tu LM.
Yeah. Okay.
Na LM ni kwa sababu ya kabila langu, mimi Mnyakyusa.
Mm. Mhm.
Kwa jinsi ninavyotamkwa ni kama unaenda kilugha chetu hivi.
Okay.
LM.
Mm. Sawa sawa, umeelewa vizuri hapo.
Namna hiyo.
Nachokifanya hapa na kuwekea link kwenye description ya video hii. Nimekuonyesha kidogo video, lakini uende kuitazama mwenyewe full na uelewe story, kwa sababu hii track ina story. Huyu jamaa ana rap, lakini pia kuna vita inaendelea pale, kuna kipondo kinaendelea na wale watu walikuwa wanamkimbiza. Ile gari nimependa linavyozunguka pale, kujenga kitu kama kile si mchezo kile.
No drift pale. Kweli si mchezo, ila kwa wanaonifuatilia kwa mfano, nimeanza kufanya vishort animation vya magari gari vinafanya vile muda mrefu.
Mm. Aha, vingi mara nyingi.
Sana. Na mimi ni mpenzi wa magari, mpenzi wa vitu vya kudrift, mpenzi wa nini, nikasema kwa nini?
Okay. Mhm.
Unajua ile why not? Mimi kama mpenzi wa magari na mimi kama it's like ndo ninachofanya mara nyingi hata kwenye swala la animation.
Okay.
Kumodo, kabla sijaanza kumodo simu au chupa ni modo gari.
Mhm.
Kumodo tunaita ndo kutengeneza sasa, kukidesign kile kitu.
Yeah.
So kumodo, kabla sijaanza kumodo chupa ambacho ni simpler au simu ambacho ni rahisi nacho, nikaanza kumodo gari, jinsi gani napenda magari.
Mm. Mm. Mhm.
So ilikuwa pale kuchezesha kwangu mimi sasa hivi niseme ilikuwa rahisi, kwa mtu mwingine anaweza kusema noma sana.
Yeah, ngumu ngumu sana. Kuna wengine kama hizi ni process ya kutengeneza movie za animation. Naonaga wengine wanaanza kwa kuchora kwanza. Wewe unafanyaje?
Bahati mbaya mimi sijui kuchora.
Okay.
Bahati mbaya sana. Kakaangu mimi anachora vizuri sana.
Mhm.
Na yeye ndio sababu ya mimi kuingia kwenye sanaa kwanza.
Ah.
Nakuwa namuona kakaangu anachora kwa ananiuma. Inaniuma sana, nishawahi kupiga sana mkono wangu sana. Nikamwambia, hii ni nini sasa lakini? Mbona mwenzangu akifanya hivi inatokea, mimi nifanye hivi itokee?
Wala mimi siwezi. Eh.
Exactly. Lakini nilipokuja kugunduaga technology sasa kwamba na mimi naweza nikagusa mouse, nisijue kuchora, nikatoa kitu, yeah, nikawa naweka hivyo.
Mhm. Yeah.
So Muhimu vitoke hapa.
Oh yeah.
Sawa, na anasema uwe na reference, uwe na inspiration.
Okay.
So natafuta references nyingi kabla sijafanya kazi yoyote, kwa sababu ndo kuchora siwezi. Nitatafuta, I don't know, images au kazi kama hizo zilizofanyika mwanzoni, hizo zitakuguide wewe unataka kutengeneza macho nacho hapa kichwani, kwa sababu kiukweli wewe hata ukitoa hapo weka hapa, mimi naweza nikawa nawaza gari hapa, lakini kilichora hilo gari hapa hutoamini kama ni gari.
Oh yeah. Mhm.
So kama ninavyowaza. Exactly. So inahitaji ndio kuchora ufanye, but kila mtu ana process yake.
Mhm.
Every creative nasema ana process yake. Mwingine atabidi achore, mwingine anaweza akacholewa, alafu ndo aje afanye.
Yeah. Mhm.
Hata mimi napenda sana hivyo, sema kumtafuta nicholee tu kwa sababu mimi nataka kufanya vyangu
Kuamini sala cause bado napata shida, kuna wiki usiku sijalala, revolution kama Madiba na
Yeah.
ni kazi na
njana pesa sijala, baadaye tutaonana mida kitaku na masihara na wana mezoea shida, mgongoni mabao, moyo kwenye
Okay. Na ni rahisi kuitransform mchoro kuweka kwenye animation, sio?
Yeah.
Okay.
Ukiupata kwenye mchoro kwenda kwenye kutengeneza kama 3D dimension au kufanya animation ni rahisi zaidi kuliko kutoka tu kichwani uende kufanya 3D.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
Basi nitakulink na mwana mmoja anaitwa Kapwipwi, mbaya sana.
Utakuwa umetisha.
Au sio?
Utakuwa umetisha.
So ni vyema pia Elem ukatuacha na at least mistari kadhaa ya Makida Makida, au sio?
Sawa, sawa. Najaribu kuamini sala cause bado napata shida. Kuna wika usiku sijalala, revolution kama Madiba, na njaa na pesa sijala, baadaye tutaonana mida kitaku na masihara na wana wamezoea shida. Mgongoni mabao, moyo kwenye miba, hiso superpower, nimejengwa na shida. Weekend for the paper, sio for Makida Makida. Hello rappers, ndo muda kupata shida. Kitawa na pagao, mlango ndoto umeziba, watu wanaenda na muda, utakosa namba kanida. Shavunja mlango sa tuone nani ataziba. They looking for the new school, I've been the leader. Aye.
Hiyo ndio LM.
Eyo.
Fanya hivyo. Nimekuwekea link ya video yake ya Makida Makida kwenye description ya video hii, nenda kaitazame na pia comment, subscribe kwenye channel yake.
Freshi tunafanyaje mchana hasu siku dawa, si hivi na wazugaje nkaimba kote kama maji, kivumbi napumzika nikishuka kama mvua, kwa wengine mi ndo maji ni baraka sio kipaji.
Umeona uwezo mkubwa alioonyesha kwenye rap.
I pray to God anipe uzima, see the youngest that nafanyaje, maybe flip the script down like I'm a back.
Na swali lolote kwenye animation ndio balaa kabisa bana. Leo nimefurahi sana kuongea nawe leo, uko vizuri sana, au sio?
Nimefurahi zaidi. Shukran sana. Asante sana.
Nakushukuru pia nawe ambao umefuatilia interview hii. Asante na kwaheri.